Nilijiona mahiri nilipokuwa shuleni, nilikuwa na kiburi na tabia za kihuni. Nilijifanya jasiri, sikuwa hata makini. Ningelisoma vizuri, nisingelijuta hivi. Kwa sasa nami nakiri, nateseka maishani. Hali yangu siyo shwari, nina machungu moyoni. Milango yangu ya heri, sasa haionekani. Ningelisoma vizuri, nisingelijuta hivi. Sikuwa hata tayari kusomea darasani, na nililewa chakari, sikuona ya mbeleni. Ndoto yangu ya udaktari nilitupa shimoni. Ningelisoma vizuri, nisingelijuta hivi. Kutosoma ni hatari. Kwa sasa nimeamini, sikutaka ushauri, nikifeli mitihani. Nilijifanya guberi kwa kufanya raha na dini. Ningelisoma vizuri, nisingelijuta hivi. Natamatisha shairi, kalamu naweka chini. Sala yangu kwa kahari, anitoe mashakani. Maisha haya ya shari, siyataki asilani. Ningelisoma vizuri, nisingelijuta hivi. Malenga Kitongojini, Lionel Asena Vidonyi, Kitale, Kenya. Shukran.
Wajua natumai hili shairi alikuzungumzia, tuanzie pale ili
Alinizungumzia. Alinizungumzia.
Wewe umesoma.
Naam, nimesoma.
Umelisoma tu. Wajua inaweza kuwa tuwaelezea kwamba tukufae, lakini tunapitia katika shairi kwamba ungejua basi ungesoma, lakini kama umethibitisha kwamba alikuzungumzia wewe, haya basi hapa tu salama.
Naam.
Mtazamaji hujambo, bila shaka tumeanza kitofauti kabisa. Kwa kawaida basi utangulizi ungeanza kisha baadaye tuweze kumkaribisha bingwa, lakini kwa sababu tunaye na mashairi kadhaa, baadaye nitakuwa namuomba atatupatia shairi jingine, nikitumai ataweza kutupatia fursa hiyo pale baadaye, japo katika kipindi hiki anaitwa Malenga Kitongojini.
Kitongoji. Naam.
Tokea wapi lakini?
Tokea sehemu ya Kitale.
Kitale.
Naam.
Aha. Bila shaka imetokea tu kwamba tulikuwa tumeratibu swala la insha rasmi ama insha barua rasmi, barua ya kirafiki, ikawa kwamba bingwa tumekutana naye katika kundi pale la WhatsApp dawati la lugha, akiwa basi anazungumzia moja mbili tatu na vile vile kuweka pale mashairi yake mawili matatu, na ikawa kwamba kwa bahati nzuri amekuwa Bungoma na tukaona kwamba itakuwa heri tuwe naye katika sehemu hii. Vile vile ni mwalimu, kwa hivyo sishangae mbona anapata nafasi ya kuchambua barua rasmi, barua ya kirafiki. Na kando na kuwa mwalimu kule nyuma, hata mwalimu Augustine ameniweza kuniashiria kwamba wote wawili kule nyuma wakiwa wanafunzi walikuwa na mazoea sana ya kuandika barua za kirafiki kutoka huku hadi kule. Lakini kwa sasa siwezi nikaambia watu hilo, hata sijamwambia mtazamaji kwamba nyinyi mlikuwa magwiji, na kutokana na hati safi ikawa kwamba pale darasani wale wengine wote wanawaletea nyinyi, kwamba andika hivi barua hii, kandarasi ile, kandarasi ya mandazi mawili.
Tunachukua kandarasi. Tunaandika.
Karibu mtazamaji. Labda nianze na Malenga Kitongojini.
Naam.
Jina lako kamili, wafunza wapi?
Jina langu ni Mwalimu Lionel Asena Vidonyi, nafunza shule ya upili ya Seeds Kitale.
No.
Naam, shule ambayo iko mkabala na magereza kule Kitale. Na mimi ni mwalimu wa Kiswahili na historia, kando na hayo mwandishi wa mashairi. Naam.
Jina lako umesema la mwisho ni Vidonyi.
Vidonyi.
Tokea Maragoli eh?
Sehemu za kule Maragoli.
Aha.
Naam.
Natumai wale wanaohusika upande wa pili, maziwa, majani chai, wajibikeni.
Naam.
Huyu Vidonyi asije akaanza kulalama kwamba hajaona birika popote, hajaona chochote kinachoashiria kwamba pana dalili za chai. Afadhali wewe wa chai. Huyu bingwa naye anatoka maeneo ambapo sijataja changanya. Karibu tuandamane, tuko tayari kwa kipindi cha leo. Kipindi kama kawaida kipo katika sehemu mbili, sehemu ya kwanza hii, alafu baadaye sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ilivyo desturi tunaangazia kwa zaidi sarufi, insha. Sehemu ya pili kwa zaidi masuala ya fasihi na vile vile isimu jamii. Sehemu hiyo leo nitakuwa naye mwalimu Johnson Onyango, rafiki yangu mkubwa sana kutoka Mumias Academy, mwalimu mkuu hasa. Na tutakuwa tunaendelezea pale pale tulipoachia vijisehemu mbalimbali vya isimu. Kwa wengine walikuwa wasema somo hili linaonekana kubwa kweli kweli, morfolojia sijui mambo gani. Tutakuwa tunaendelezea pale pale tulipoachia katika sehemu hiyo ijayo. Mwalimu Augustine, sijapata nafasi ya kusalimu japo umeniambia sijui umenibebea nini.
Naam.
Hayo tutazungumza. Karibu sana katika kipindi. Hali vipi?
Nashukuru hali salama.
Naam.
Nashukuru nimetoka maeneo ya Kakamega, vumbi, lakini pindi nilipofika mji wa Bungoma nimefurahi.
Naam.
Nimeona matope kwamba hii ni ishara ya mvua.
Mna baraka.
Dhambi mfanyazo mimi sizijui. Shule ya Luanda hali shwari?
Luanda kwema. Kwema.
Mshasajili wanafunzi kidato cha kwanza asilimia ngapi?
Wanafunzi
Ndio sasa hivi ndo nilisahau hilo, kumekuwa na shinikizo sana kuhusiana na 100% wanafunzi kujiunga na shule za upili maeneo mbalimbali. Luanda hali iko vipi?
Luanda tangia tuwe na yale kule kuongezeka kwa muda wa usajili, tumeshuhudia wanafunzi wengi.
No.
Kwa sasa tuna wanafunzi zaidi ya 160 kidato cha kwanza.
Na uwezo wa shule uko wapi?
Hai.
Kiidadi 160 bado ni idadi ambayo shule inaweza ikasitiri ama kidogo inakuwa ni kana kwamba shinikizo tayari
Ikilinganishwa na mwaka jana, idadi hiyo iko chini.
iko chini, eh?
Iko chini.
Mwaka jana
Tulikuwa na wanafunzi 210 kwa ujumla.
210. Aha, aha.
Naam.
Aha, kwa hivyo nyinyi ndio wale mnachezea chini ya 100%.
Tunacheza kama sisi.
Lakini mambo yatakuwa shwari. Naam, bingwa, hali vipi Trans Nzoia?
Naam. Trans Nzoia hali
Jina la shule Seed.
Seeds.
Aha, shule ya Seeds.
Yeah, shule ya Seeds.
Aha. Hali?
Naam. Hali ni shwari. Naam. Hakuna, naona wanafunzi waliweza kuingia na nasi sote tunafurahi.
Asante.
Naam.
Ungekuwa mwalimu ambaye sio Kiswahili ungesema hakuna lumbucho. Naam, karibuni sana. Najua nitapata nafasi ya kupatia mwaliko rasmi wa kuangazia masuala ya ushairi, umeanza lini safari, una mashairi mangapi ushachapisha au la, na masuala mengine.
Naam, naam. Naam.
Bila shaka tuna fursa kama hizo, najua tutawasiliana kuweza kuona hali itakuwa vipi.
Naam, naam.
Lakini moja kwa moja tuzungumzie barua rasmi, barua kirafiki. Najua ni sehemu ambayo tumeiangazia sana. Labda tuanzie hapa, Mwalimu Augustine, hii ni sehemu ambayo hutainiwa ama ni sehemu ambayo ni rahisi sana kiasi kwamba haitainiwi?
Naam. Katika karatasi ya kwanza hamna maswali ambayo ni rahisi. Maswali ambayo wanafunzi wanafunzwa yote lazima yaweze kutahiniwa.
Naam.
Sababu kwa hivyo tukiangazia barua, hili ni swali ambalo huwa swali la kwanza, swali la lazima. Haya ni maswali ama insha za kiuamilifu.
Naam.
Insha hizi zina sheria zake, zina kaida ambazo yafaa ziweze kufuatwa ndiposa mwanafunzi aweze kupata alama.
Naam.
Naam, naam.
Tukiangazia barua, tuna aina mbili za barua. Najua unajua moja ile ya ulikuwa ukiandikia labda msichana wako shule fulani. Tuna nyingine inaitwa rasmi.
Kuna mmoja alinikataa mpaka leo.
Natumai anakutazama, amepata ujumbe huu. Kwa hivyo tuna aina mbili za barua. Tuna barua ya kirafiki ambayo pia huitwa barua ya kindugu. Pili tuna barua rasmi. Kwa hivyo tutaanza moja kwa moja, tutaanza na ile barua ya kirafiki ambayo unaipenda, kisha tuelekee katika barua rasmi.
Mwalimu Augustine, sikujua kwamba mimi nawe tuna mambo hatujatatua, lakini kadri hali inavyoendelea. Naam.
Kwa hivyo tutaweza kuanza na barua ambayo ni ya kirafiki ambayo pia huweza kuitwa barua ya kindugu.
Naam.
Tukiangazia barua hii, kwa kawaida huwa na sehemu tatu. Tuna ile sehemu ya utangulizi kama insha zingine, tuna mwili, kisha tuna hitimisho. Na kila barua ama pengine kila insha ni sharti iweze kuwa na kichwa.
Naam.
Kichwa ndicho kitaweza kutuongoza wewe kama mtahini, wewe kama ni mtahini ama wale watahiniwa waweze kujua wanaandika kuhusu kitu kipi.
Naam.
Kwa hivyo tunapoangazia barua ya kirafiki, barua hii kwa kawaida haina maneno mengi, ama barua hii ina maneno mengi ikilinganishwa na barua rasmi. Naam, kwa sababu barua hii pale mwandishi ama mwanafunzi ana uhuru wa kujieleza.
Naam.
Naam.
Naam. Kwa hivyo tukianza na sehemu ya anwani, barua hii ina anwani moja. Ina anwani moja. Naam. Anwani hii huwa ni anwani ya mtu ambaye anaandika.
Naam.
Wewe ni anwani yako.
Naam.
Na tunapoangazia barua hii ama tunapoangazia anwani, tuna vijisehemu ambavyo inafaa labda tuweze kwa makini sana. Jambo la kwanza, kwa mfano kama ni wewe Dalmus, kama ni Dalmus ama pengine Dalmundu venye unajiita, unakuwa na anwani yako, kisha unakuwa na sanduku la posta, kisha mahali.
Naam.
Kisha baada ya kuandika hivyo, kama ni mwanafunzi, kuna mahali ambapo wanapoteza alama kwa sababu wanachukua tarehe wanaunganisha na ile anwani. Kwa hivyo pale wanapoteza alama. Kwa hivyo ni sharti mwanafunzi aweze labda kuruka nafasi moja mstari moja kisha andike tarehe.
Kisha andike tarehe.
Andika tarehe.
Aha.
Kuna
Tarehe inaandikwa kwa mfumo gani? Labda nije upande huu, tarehe inaandikwa kwa mfumo gani? Kwa sababu najua pana mfumo wa maneno, kuna mfumo wa kutumia nambari, na hata kando na hilo pana mshazari, pana kistari, pana wengine watatumia mpaka kinukta. Tarehe inafaa kuandikwa kwa kutumia mfumo gani, ama mfumo wote unaruhusiwa?
Tarehe unapoandika unaweza andika kwa mfano kutumia mshazari ama pengine maneno tu, kwa mfano tarehe 30 Mei, alafu uweke koma, alafu kwa mfano mwaka 2020, hivyo tu.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo 30 Mei, kisha
weke koma,
Uweke koma,
koma, kisha mwaka.
weke mwaka.
alafu uweke mwaka.
Naam.
Ama badala yake utumie nambari na mshazari ule.
Naam, naam, naam.
Naam, na mshazari.
Na mshazari.
Ruhusiwa. Kistari
Kistari pia iko sawa.
Kistari kifupi.
kinaruhusiwa
Yeah.
Lakini sasa inafaa mwanafunzi ajue kwamba asiunganishe tarehe na anwani,
Nani nafaa?
na anwani. Naam.
kwa sababu tarehe si mojawapo ya anwani.
Naam.
Naam.
Naam. Kwa hivyo cha msingi aweze kuruka mstari moja ndipo aweze kuandika pale tarehe.
Aruka mstari mmoja. Naam, naam.
Naam.
Anwani hii tunapoizungumzia inaandikwa kwa herufi kubwa natumai, ama si swala kubwa sana hiyo herufi kubwa, herufi ndogo. Mwalimu Augustine.
Mwanafunzi ni vyema kwanza, tukianza kwanza kama ni kichwa, kichwa ni lazima kiwe na kwa labda ni herufi kubwa. Pia tunapoangazia kama ni anwani, pia ni lazima, ama mimi ni bora mwanafunzi aweze kutumia herufi kubwa, kwa sababu tutapata kwamba tutaweza kutumia labda tutaandika maneno yote kwa urefu.
Herufi kubwa.
Kwa mfano kama sanduku la posta,
Naam.
Sanduku la posta.
tutaandika sa, la, kisha pa. Naam, kwa hivyo ni bora atumie herufi kubwa.
Herufi kubwa.
Na kuna zile koma na vikomo.
Naam, vipo kwa sababu naam.
Kwa hivyo labda tuende tu moja kwa moja, tumia Dalmus Sakali.
Naam.
Labda nitumie huyu najua atatumia fursa hiyo kulipiza visasi ambavyo sivielewi. Dalmus Sakali, sasa mimi ndio naiandika barua hiyo.
Naam, naam.
Tupe mfano labda kwa faida ya mtazamaji, ukitazama upande ule wa kamera, eleza sasa mtazamaji anwani yangu inafaa kukaa vipi?
Kwa hivyo anwani yako kwa mfano, utaanza kwa mfano sanduku la posta, unaweka sa alafu weke kikomo la alafu pa.
Naam.
Sanduku la posta kwa mfano 001 alafu weke koma alafu uandike Mumias.
Naam.
Baada hapo utaruka nafasi moja alafu uandike tarehe hapa chini. Na unapata posta
Kwa hivyo ni jina, kisha sanduku la posta, kisha eneo, kistari, unaruka kistari kimoja alafu unaandika tarehe.
tarehe.
Naam.
Aha.
Naam.
Baada ya pale,
Baada ya pale, hii barua ya kirafiki ni barua ambayo kwa kweli itakupatia fursa wewe kama mwanafunzi kuweza labda kuweza kuonyesha ujuzi wako zaidi.
naam.
Kwa hivyo kutoka pale tuna sehemu ambayo tunaita ni sehemu ya mtajo kama sijakosea.
Naam. Naam, naam.
Sehemu hii ya mtajo inatuelekeza ama pengine inatuambia labda unaandika nani.
Naam.
Kwa hivyo labda ni kwa rafiki fulani, ama kwa ndugu Dalmas, ama kwa mama Agnes, ama pengine kwa hivyo ukishakuwa na ule mtajo kuna ile utaweka koma.
Naam. Naam. Koma. Naam.
Sawa sawa.
Naam.
Kisha baada ya pale tutaenda moja kwa moja. Unajua hapo
Sasa mtajo upo katika kistari kimoja. Najua mtajo uko upande huu wa kushoto,
naam, wa karatasi, naam.
Kushoto.
anwani ipo upande huu wa kulia. Sasa
Naam.
Naam, naam.
ukija upande huu wa kushoto ni swala kubwa sana kuweza kujua unaanzia wapi. Lazima uruke kistari na upande huu ama unaendelezea tu pale pale tarehe ilipo, kisha unateremka chini unasonga hivi
Ni bora mwanafunzi aweze kuruka mstari.
mstari, Tarehe, kwa hivyo ruka kistari na kisha kuja upande huu.
Akishamaliza kuandika tarehe, ruka mstari moja kuja upande ule,
Aha.
Naam.
eka pale ule mtajo.
Aha.
Unamwandikia nani barua yako?
Naam.
Naam.
Baada ya mtajo,
Baada ya mtajo sasa pale, kwa vile ni barua ya kirafiki, waweza anza na salamu. Umsalimu, umjulie hali moja kwa moja.
kwa hivyo baada ya mtajo moja kwa moja, hapana kijimada chochote. Nakumbuka upande ule wa barua rasmi pana mada fulani na kadhalika.
Baada hapo unaenda moja kwa moja kumsalimu ule mtu, kumjulia hali.
Naam. Naam.
Naam. Naam.
Hali hii unajua salamu zetu wakati mwingine pana urefu ama kivyovyote vile, bora mwisho wa siku umemsalimu.
Katika insha hii ya kirafiki tunakubaliwa kwanza na salamu, ndio.
Naam, salamu.
Na zile salamu urefu wake hautazingatiwa.
Naam.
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 Kwa hivyo waweza anza moja kwa moja, labda useme labda pokea salamu nyingi, kisha labda uweze kulinganisha salamu ambazo watakayapokee, ule wingi wake ni kiasi gani.
Toka.
Naam.
Labda ulinganishe labda na mchanga baharini. Pokea salamu nyingi labda midhili au pengine kama mchanga baharini.
Naam.
Kisha useme pengine labda wewe ubuheri wa afya, labda utumai naye pia yuko salama.
Uko salama?
Naam.
Naam.
Labda uambie kwamba anatumai ya kwamba nayo pia u mzima, labda kama ngarange za mvuli na kadhalika.
Naam.
Kisha pia ukitoka na zile salamu, kisha utaenda katika tutaenda moja kwa moja nini ambacho kinafanya pengine uweze kumwandikia barua.
Mwandikia.
Kumbuka pengine tutakuwa pengine labda tutakuwa tumeangazia nini pengine ni labda ni kwa nini unaandika barua hiyo. Labda unamwandikia rafiki yako barua kumwelezea jinsi ulivyosherehekea likizo yako, labda likizo ya Disemba, labda utakuwa ushaangazia pale.
No.
Kwa hivyo ukimaliza salamu umemjulia hali, na pia sehemu hiyo pia unaweza jieleza, labda useme kama huku nyumbani pengine kaka Dalmus aliweza kupata jiko. Unamweleza, sio unamweleza.
Unaeleza.
Jiko la pili ama sawa sawa, endelea tu.
Naam.
Utamweleza aweze kuwa na ule ufahamu.
No.
Kisha utakuja ni kwa nini unamwandikia barua. Labda sababu yangu kuu ya kuandikia barua hii ni kukuelezea jinsi nilivyosherehekea likizo yangu ya Disemba.
No.
Naam.
Naam.
Kisha utaweza kueleza likizo yako iliweza kuwa vipi.
Mm-hmm.
Unajua likizo labda haikufanana.
No.
Labda kuna wale ambao labda hawakuweza hata kupata chakula mara tatu kwa siku.
No.
Kando na wengine, labda wengine wenu ambao mlikuwa mnakula asubuhi, saa 4 umekula, chamcha inakuja mapema saa 6, chajio kinakuja saa 12 jioni. Unaona? Kwa hivyo utamwelezea iwapo kama ilikuwa ya kufana ama ilikuwa ya kufana. Naam.
Shukuru Mungu kama ulikula vyakula hivyo vyote na uko hapa nasi, shukuru Mungu, najua unajizungumzia. Asante, lakini na kila afya inaonesha, au sivyo?
Naam, naam, inaonyesha.
Si mimi nimesema, umesikia eh?
Naona kuna afya inaonyesha.
Naam, kwa hivyo aya zinatiririka kutokea pale, maelezo kuhusiana na likizo ilivyokuwa, labda nilikwenda safari wapi, labda nilikutana na marafiki wapi na kadhalika.
Naam, naam.
Aya ziwe kama ngapi hivi?
Unapata kwamba barua ya kirafiki kwa vile hayana maneno mengi, inaweza kuwa na aya tuseme zisiwe nyingi sana, zisipite aya zaidi ya 7.
Naam.
Sasa kwa vile pale kiini cha kuandika barua ya kirafiki ni kumjulia mtu hali na kwa nini unamwandikia. Sasa kwa hivyo unapata barua ya kirafiki hayana mambo mengi.
Naam.
Naam.
Mm-hmm. Na wakati mwingi Mwalimu Augustine, swali litaelekeza kama ama swali linakuwa linaonekana vipi?
Naam.
Swali li wazi ama linaelekeza mwanafunzi kuweza kujua lengo la barua hii?
Tukiangazia barua hii ya kirafiki, mara nyingi utakuwa umeweza kuelezwa unaandika kuhusu kitu gani. Labda umwelezee rafiki yako vile nilitoa mfano pale mwanzo ya kwamba jinsi ulivyosherehekea ama jinsi likizo yako ilivyokuwa.
Naam.
Na pia tu niweze kuwatahadharisha wanafunzi ni kwamba katika maagizo anakuambia kwamba insha yako isipungue maneno 400.
Maneno fulani.
Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi anasema kwamba ai, barua hii maneno yatafika vipi 400? Kwa hivyo ni lazima maneno yako yaweze kufika 400 hata kama ni insha ya memo ama nyingine ile. Kwa hivyo katika pengine insha hii ya barua rasmi tunapoanza kuhesabu maneno yetu,
Barua ya kirafiki na.
Naam.
barua hii ya kirafiki, maneno yataanza kuhesabiwa pale ambapo tunaanza kuandika anwani yako. Tayari maneno yashaanza kuhesabiwa.
Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi asiwe na hofu ya kwamba insha hii ni fupi, maneno hayatafika 400.
Ni fupi.
Unapoanza kwa pengine Dalmus Sakali, tushaanza kuhesabu maneno hayo. Sanduku la posta labda ni Bungoma. Hayo ni maneno tayari tushaanza kuhesabu.
Mm-hmm.
Naam.
Kwa hivyo ukiwa mjanja, jipe majina manne.
Ujiweke uwe daktari wa mitishamba.
Daktari wa mitishamba, Kinyangaro Ng'ombe, Muhati Dalmus Sakali. Ni maneno 10 tayari.
Naam.
Sanduku la posta pale pia unakaa hapo kweli kweli, alafu mji unasema mji wa Kilimambogo. Kilimambogo neno moja ama mawili? Neno moja hilo.
Ile neno moja hilo,
Neno moja.
Haya basi.
Kilimanjaro, Kilimambogo.
Lakini wakati mwingi mwanafunzi akiwa mbunifu, na ili naomba liwaendee wanafunzi wote.
Naam.
Unajua licha kwamba mie mwanahabari, lakini kuna wakati nimekuwa mwanafunzi, kuna wakati nimekuwa mwalimu.
Na kwa mkufunzi.
Na nilikuwa namueleza mwalimu huyu Augustine kwamba hata zile shule amefunza, tajriba nilionayo labda ni zaidi shule nyingi kweli. Lakini wakati ule ni katika hali ya gusagusa tu, si kwa kumaanisha kama mwalimu Augustine ama mwalimu Vidonyi.
Gusagusa tu naam. Ulikuwa unabahatisha.
Nilikuwa nafunza tu kwa faida ya mwisho wa mwezi, nimuone yule anayehusika aweze kunishughulikia. Ndio hapo basi. Kwa hivyo mwanafunzi, insha yote ile, wakati unaona kwamba inasemwa au andike maneno 400, lisikubabaishe.
Naam.
Iwapo wewe ni mwanafunzi mbunifu, Na umeelewa swali, una ubunifu wa kutosha, na bila shaka unajua kutumia misamiati hapa na pale, kuweza kutumia lugha yako kuipamba, kutia ladha hapa na pale.
Naam, naam.
Maneno 400 wakati mwingi nakumbuka nikiandika insha nilikuwa napata kwamba maneno machache
Ni machache mno,
Machache, machache.
machache sana.
sababu kama sisi tunakadiria, nasema kwamba pengine insha yako isipungue labda ukurasa moja unusu.
Naam.
Naam.
Tunakadiria kwamba pengine labda ukifanya hivyo labda itakuwa ni maneno 400.
Naam.
Na mwanafunzi ana uwezo hata kuandika kurasa 2.
Naam.
Nimekuwa nikisahisha baadhi ya insha za wanafunzi wangu. Ninasikitika kusema kwamba kuna baadhi yao mtu anakuandikia insha nusu, ukurasa nusu.
Naam.
Na unajua baada anataka atuzwe alama, ana haki ya kupewa alama, lakini sasa hajaandika chochote. Kwa hivyo ukitaka kufikisha maneno hayo ni rahisi sana.
Hajafikia
Cha muhimu kabla uanze kuandika insha yako, kuwa na vile vidokezo ambavyo vitaweza kukuelekeza unaandika kuhusu kitu gani.
Naam.
Kwa hivyo ukiwa na vile vidokezo, kama una vidokezo karibu 7, kila kidokezo kwa aya yake, maneno hata yataweza kupita 400.
Naam. Sasa wajua walimu nyinyi pia mnawapatia wanafunzi kazi kubwa sana. Mimi likizo nzima nimeshinda tu nyumbani nikitazama runinga. Sasa mnataka niwe mbunifu vile nilisafiri nikaenda kuona wanyama porini. Lakini ndio hapo basi lazima wanafunzi wawe mbunifu.
Naam.
Na kwa hivyo baada ya aya takriban hizo 6 7, hitimisho. Mwanafunzi anahitimisha vipi insha yake?
Hitimisho. Sasa pale pa kuhitimisha, sasa upande anaweza andika pale tu chini, mimi wako mwaminifu.
Naam. Aya ya mwisho inakaa vipi kabla ya
Aya mwisho anaweza sema tu, anaweza sema pengine anangoja pengine mjibizo kutoka kwake. Anangoja pengine mjibizo aone kama ataweza kujibiwa. Kwa mfano anaweza sema pengine ningependa kungojea kuona kupokea mjibizo kutoka kwako.
Naam.
Sasa kwa hivyo pale alafu baada hapo anaruka mstari mmoja na anamalizia. Na anapoandika wanafunzi tuwe makini sana. Kumbuka kwamba akimalizia andike upande wa kulia huku chini.
Naam.
Kwa mfano mimi wako mwaminifu nani nani nani.
Naam.
Alafu atakuwa amehitimisha hilo barua. Naam.
Sehemu hiyo pana maneno hasa anafaa kutumia, ama mwanafunzi anaweza akatumia mimi wako mpendwa, mimi wako wa dhati, mimi wako mwaminifu, mimi wako wa chanda na pete, ama lazima mwaminifu tu?
Maneno katika insha hii ya kirafiki ama barua ya kirafiki, pale mwanafunzi ana uhuru wa kuchagua maneno ya kutumia.
Kuchagua. Naam.
Naam. Kumbuka unaweza kuwa unaandika barua hii, labda unajibu barua ambayo ulikuwa umetumiwa.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo unachukua fursa hii, labda unapeana majibu.
Naam.
Kwa hivyo pale chini unaweza sema labda kama ni mamako, utamwambia kwamba mimi mwanao.
Naam.
Unaona? Labda kama ni babako utamwambia hivyo, labda kama ni mpenzi wako, mimi wako pengine wa moyoni, na mimi mpenzi wako, mimi wa labda una uhuru wa kuchagua. Kwa hivyo
Pale kwa mpenzi umetoa mifano mingi.
Mimi wako mwaminifu.
Naam. Sehemu hiyo hapana sahihi, labda tuwatahadharishe wanafunzi. Sehemu hiyo barua ya kirafiki haina sahihi.
Katika sehemu hiyo ya hitimisho, pale ambapo tunataka pale cha muhimu tunaangalia yule wewe ambaye umeandika ni nani?
Ni nani?
No.
Ni nani? Kwa hivyo wako mwaminifu, weka pale jina lako.
No.
Yuko bora.
Naam.
Naam,
Yatosha hiyo.
Inatosha tu.
yatosha hivyo.
Yatosha hiyo. Kipi kinasahihishwa? Sasa tuje katika visahihishwaji katika barua rasmi. Unajua barua ya kirafiki. Unajua siku zote swali hili lazima niliulize ili mwanafunzi na mwalimu pia ambaye anatazama, kuna wale walimu ambao vile vile wanatazama waweze kujua ni sehemu zipi za kutiliwa maanani, ili isije ikawa kwamba mwanafunzi anatilia maanani kisichokuwa na alama mwisho wa siku.
Naam. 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 Naam.
Sehemu zipi zinasahihishwa katika insha hii?
Kwanza kwa vile hii ni insha ya kiuamilifu, insha ya kiuamilifu sana mara nyingi huwa wanaangazia mtindo wa huo insha. Kwa mfano barua lazima waangazie kama kwa mfano anwani yake amepanga, ameandika vyema, alafu pia huku chini pia kama ameandika pia hitimisho yake kama pia iko vyema.
Naam. Hitimisho iko sawa.
Hilo ndo la kwanza ambalo linaangaziwa pia. Naam. Nyingine mwalimu anaweza ongeza.
Kwa hivyo ule muonekano tu, hata kabla ya kuanza kusoma, ule muonekano tu wa
Muonekano. Naam.
Mtindo,
barua,
Mtindo.
unajua kila insha ina mtindo yake, ina mtindo wake wa kuandika.
Naam.
Kwa mfano siwezi kupatia barua, unaandikia barua labda barua ya kirafiki, kisha unaanza kuniandikia labda mjadala, utakuwa umepotoka.
Mjadala. Naam.
Kwa hivyo mtindo, kuna alama za kimtindo. Kwa hivyo insha labda mtindo ndio utaweza kuongoza unaandika insha gani.
Naam.
Jambo la pili pia tutaangalia, je, mwanafunzi huyu amelenga swali?
maudhui
Naam.
Naam, yale maudhui yanajitokeza ama zile hoja zake zina labda ziko kamilifu ama ziko kamilifu.
Naam.
Kwa mfano umeambia mwanafunzi ya kwamba aweze kuandika barua, aeleze jinsi labda safari ya Nairobi naam.
Naam.
Kisha yeye anaanza kuandikia pengine siku ya harusi au pengine mkutano wa kuhamasisha labda BBI. Kwa hivyo pale atakuwa amejitungia swali. Tena atakuwa amepotoka pakubwa sana. Kwa hivyo tuangalie kwanza, je, mwanafunzi huyu amezingatia kile ambacho ameambiwa?
Naam.
Maudhui yake yanajitokeza vipi? Naam.
Naam.
Pia kazi yote nilivyosema pale mwanzo ya kwamba ni lazima aweze kuwa na mada. Anaandika kuhusu kitu gani?
Naam.
Kama ni barua, unaandika kuhusu kitu gani?
Naam.
Lazima kuweze kuwa pale na ule mtajo, pengine unahusu nini? Kuhusu ama mintarafu. Naam.
Hati
Kwa kawaida hati haina alama.
ni swala tu la mtazamo wa msahihishaji, labda kuathiri mtazamo.
Naam, haina alama, hati haina hatupe hati, lakini ni bora mwanafunzi aweze kutumia hati nzuri.
Naam. Naam.
Ndiposa mwalimu aweze kuona kazi yake. Mimi ni kwamba pengine hati haina alama, si ati sasa uanze kuandika maneno ambaye anajikunja kunja anafanya vipi. Kumbuka pia tunapoandika insha zetu, kuna baadhi ya wanafunzi ambao wana yale mazoea ya kurembesha baadhi ya herufi.
Naam.
Yale ni makosa. Badala jamaa anaandika herufi ya, anaandika kisha anarembesha pale chini, anaandika pale mkia, sijui unaelekea wapi. Hayo ni makosa.
Kama za, sijajua za ya hii ilitoka wapi. Sijawahi elewa hii za.
Naam, kama nambari 3.
Sijawahi elewa.
Hayo ni makosa makubwa sana ambayo makosa hayo yanamnyima mwanafunzi alama.
Nimeiona sana hiyo za hiyo.
Naam.
Alafu walimu nakumbuka wakisema ma hata uandike kubwa kiasi gani kama haina ncha.
Lazima, lazima.
Lazima, lazima.
Kwa hiyo mwalimu anachungulia sana.
Naam.
Ukiona ma yako haina ncha, wewe una bahati bwana. Hata ukaandika ukurasa mzima ma, ambia hii ni ma ndogo hii.
Anakuambia hapa.
Na makosa yapi wanafunzi wengi huyafanya katika barua ya kirafiki? Naona tujikite tu pale ili tusimchanganye mwanafunzi, labda katika kipindi kifuatacho iwapo Mwenyezi Mungu atajalia, ili sasa tuzamie barua rasmi.
Naam.
Ni makosa yapi ambayo wanafunzi wengi huyafanya katika uandishi wa barua ya kirafiki?
Naam.
Mwalimu Vidonyi.
Kwanza ningependa kusema kwamba kuna baadhi ya wanafunzi huwa hawalengi swali. Unapata kwa mfano kama swali limekuja kwa mfano kumjulia hali pengine mtu nyumbani, unapata yeye anaenda kando na mada sana. Inakubalika ndio kuzungumzia mambo mengi, lakini usiende sana.
Naam.
Alafu pia unapata kuna baadhi ya wanafunzi wengi ambao unapata sehemu ya mtindo.
Naam, na watu nje.
Unapata wanaenda wanaandika kando na mtindo ambao unafaa. Na unapata kwamba akiandika hivyo mara nyingi ataweza kupata alama ya bakshishi. Naam. Naam.
Naam. Kabla ya ujibu mwalimu, naomba utatayarisha shairi tukihitimisha sehemu hii, kama unalo shairi moja tutashukuru. Na kama una shairi la hasidi hana sababu tutashukuru sana. Na mwalimu Augustine, makosa yapi labda kama kuna lolote hajagusia tukihitimisha?
Naam. Makosa mengi ya wanafunzi wanafanya, jambo la kwanza ni mtindo. Mtindo huweza kuwanyima wanafunzi alama. Labda kama ni barua, mwanafunzi afaa aweze kufuatilia ule mtindo.
Naam.
Asianze moja kwa moja, pengine kama insha methali ama insha nyingine ya kujadili. Kwa hivyo lazima kama ni kuandika anwani, andike anwani.
Naam.
Kisha pia katika anwani yake, je, ameweza labda ameweza kutumia viakifishi vizuri? Labda kama ni koma, lazima aweze kuweka pale.
Naam.
Asiweze kutua.
Naam.
Kisha pia baadhi ya wanafunzi wanaweza kuunganisha tarehe na anwani. Hayo ni makosa makubwa sana.
Naam.
Pia wanafunzi wanasahau kuandika mtajo. Naam. Unamwandikia nani barua yako?
Naam.
Hayo pia ni makosa ambayo wanafanya. Pia wanasahau labda kuandika pale mada kuhusu barua yako inahusu nini, ama mintarafu ya barua, kuandika barua ni kufanya nini.
Naam.
Wanasahau kabisa mambo kama hayo.
Na hii ni barua ambayo labda ina uhuru zaidi ukilinganisha na barua rasmi.
Naam.
Barua rasmi imefungika kwa kiasi kikubwa.
Naam.
Naam.
Imefungika kwa sababu katika barua rasmi unapata kwamba insha yako utaianza moja kwa moja.
Naam.
Hautakuwa na ule labda kujulia mtu hali. Kwa sababu ya kufanya hivyo ni kwa sababu labda yule ambaye unamwandikia barua haumjui.
Na pana urasmi fulani.
Uje kwa sababu inatumika kwa shughuli rasmi, labda shughuli za kuomba kazi, labda shughuli za kiofisi.
Naam, naam.
Naam. Kwa hivyo pale hata huwezi ukamtaja yule ambaye unamwandikia. Katika barua ya kirafiki unasema pengine kwa mpendwa Dalmus, umetaja jina lake.
Naam.
Lakini katika barua za kirasmi hauwezi kutaja jina sababu haumjui. Sema labda kwa bwana au bi. Naam.
Naam, najua mambo shwari. Mpata la hasidi hana sababu?
Kuna hapa shairi ambalo niliandika mwaka jana, ninazungumzia, unapata kwamba watu wengi, sijui kama wewe umo ndani, nataka kukutumia wewe.
Naam. Tumia mfano huyu.
Chukua mfano wako kaka.
Unapata haswa wa vijana wengi kule vijijini hawaendi, wanabaki tu mjini tu mjini tu. Yeye kwenda kwake pengine kama pengine amefariki ndio ndiposa anapelekwa pale, pengine hata nyumbani hana nyumba, anaishi tu mjini. Sasa kwa hivyo shairi lenyewe nililipa mada mwanangu rudi nyumbani.
Naam.
Unapata nafsi neni ambaye analalamika katika shairi ni mama. Sasa kwa hivyo nitalikariri.
Naam.
Ninayafuta machozi, mambo yamezidi unga, fahamu wafanyakazi, najua huwezi pinga. Umesahau wazazi, mjini watangatanga, mwanangu rudi nyumbani, utengeneze makao. Siku nazo zinaenda, na kusihi tafadhali, ujue ninakupenda, njoo ala kulihali. Bado kuna lile banda, sina haja na mwali, mwanangu rudi nyumbani, utengeneze makao. Waishi kama mfalme, nyumbani tunateseka, tabia hizi ukome, umekuwa kama nyoka. Huku sasa ni ukame, tangia ulivyotoka. Mwanangu rudi nyumbani, utengeneze makao. Kwenye simu sikupati, kwa sababu haushiki. Ninakuenzi kwa dhati, na sasa waeka chuki. Wanitia hatihati, kuniona hautaki. Mwanangu rudi nyumbani, utengeneze makao. Vipusa wa kutamani kwa ajili ya fulusi. Ninajua ni utani, takuletea mikosi. Itakuwa sasa shani, mwishowe watakuasi. Mwanangu rudi nyumbani, utengeneze makao. Mitandaoni naona picha zako vilabuni na kueleza kwa kina, lakini sasa huoni. Hata kama wanikana, ninasema kwa jubuni. Mwanangu rudi nyumbani, utengeneze makao. Habari ikufikie, uweze kunisikia. Maanani utilie, na bure utaumia. Sasa simu nipigie, nitaweza kutulia. Mwanangu rudi nyumbani, utengeneze makao. Shairi langu mwenyewe, Malenga Kitongojini, Lionel Asena Vidonyi, Kitale, Kenya. Shukran.
Asante. Shairi safi kabisa. Alafu huwa hatari zaidi wakati umesoma na wenzako pale kijijini. Mama akiangalia jirani upande wa kulia ona mwanawe kamjengea nyumba mama. Upande huu mwingine msichana naye aliolewa na mzungu. Ndo hapo basi familia inaendelea kupanuka. Hawakuwa na nguvu za umeme, sasa zimeingizwa pale. Wewe nawe mama
Kadhani unataka kusoma nguvu za giza.
sema ukweli, mimi najua pale umekuwa kwa nguvu, lakini si za giza. Umekuwa kwa nguvu za kiume. Naam, asanteni mabingwa, bila shaka imekuwa fahari yangu kuwa nanyi.
Naam.
Mashairi yako huwa naona unaichapisha eh?
Naam, mengine huwa Taifa Leo Jumamosi, alafu wakati mwingine tunapata kwamba Taifa Leo pia Jumatatu kwenye ukurasa wa Sokomoko.
Taifa Leo? Naam. Naam, naam, naam.
Naam.
Kazi safi.
Naam.
Nitakualika tuzungumze zaidi kuhusiana na masuala hayo ya ushairi.
Naam.
Mimi pia nina talanta.
Naam, naam.
Wewe unacheka nini bwana? Mimi sikai talanta. Asante Mwalimu Augustine Kulecho kutoka shule ya Luanda, shule ya upili ya Luanda Kakamega. Bila shaka asante sana kuweza kutenga nafasi yako kuweza kuwa nami katika kipindi hiki.
Shukran kaka.
Utawasalimu sana walimu na wanafunzi shule ya Luanda.
Wananitazama sasa hivi. Naam.
Wasalimu, sijui kama kuna yeyote ama mwalimu labda ama yeyote ungependa tuhitimishe naye.
Kuna mkuu wangu anaitwa Bwana Ferdinand Mbiti.
No.
Naye pia aliomba ya kwamba wakati mmoja atakuja ili aweze kujua huyu Dalmus ni nani.
No. Asante, karibu sana.
Naam.
Nina swali japo si langu. Palinyang Gabriel amekuwa ananiuliza wale wanafunzi wa vyuo vikuu, walimu wale wa nyanjani, msimu huu wapo?
Naam. Naam. Msimu huu kwa shule yetu hawapo.
Haya, asante. Tuliachie hilo hapo.
Naam.
Wakiwa utanambia
Mwezi wa 5 watakuwepo.
watakuwepo eh?
Naam.
Aha. Mwalimu Vidonyi kutoka shule ya Seeds Kitale.
Naam. Kitale. Naam.
Lolote la ziada tukimaliza? Labda ukitazama upande wa mbele. Unajua umenitazama sana, sijui unanipigia hesabu gani.
Kwanza ningependa kwa salimu wakurugenzi wa shule ya Seeds, Bwana na Bi Makani, Alafu pia kuna walimu nadhani wananitazama. Tuanze na Bi Linda Lumbugu ambaye ni mwalimu wa kompyuta. Pia kuna rafiki yangu ambaye anaitwa Ustadh Kiamboni na pia wanafunzi wangu ambao pia wananitazama kule shuleni. Naam.
Shukran mabingwa, bila shaka kipindi kinaitwa Dawati la Lugha, sehemu ya kwanza imekuwa safi kweli kweli. Majaliwa Jumamosi ijayo, kama mwalimu Augustine atakuwepo, bingwa vile vile kama atakuwepo, tutaendelezea pale pale tulipoachia. Asanteni mabingwa na watakieni wakati mwema mrejeapo basi. Neema zake Mwenyezi Mungu ziwaandame. Tukutane wakati mwingine majaliwa.
Asante.
Asante.